Tarehe 12, siku ya Jamhuri, rafiki yangu Jirongo alikuwa amenipigia simu nikiwa Uganda tarehe 9, tarehe 10 kwa michezo ya bunge. Kumaliza Jamhuri nikampigia nikamwambia, Cyrus, ulikuwa unanitafuta, kuja tuongee. Akakuja tukaongea, akaniambia mwaka huu ukianza mama yako alikufa, na mnajua mama yangu Ann Navakhwana alikufa. Akasema, ndugu yangu, nilikuja huko lakini watu walikuwa wengi zaidi, sikuweza hata kukufikia, na sasa umepoteza ndugu yako mkubwa mwalimu, na yeye pia ni rafiki yangu. Wakati huu vile umeniambia mtazika tarehe 19 mwezi huu, nitakuja tarehe 18 tulale pamoja, ili tarehe 19 tumzike, ndio turudi Nairobi. Tukaketi pamoja kutoka saa 2 jioni na mbaluya mwingine anaitwa Redman Malala na jenerali mwingine anaitwa Jenotuwei wa Athletics Kenya. Kutoka saa 2:30 ilipofika saa 3 tulikuwa tumepoteza mbunge moja kutoka Mazeras, Pwani. Nikamwambia Cyrus, mimi kesho naenda Mazeras. Nimemwambia mbunge wenu Nabii, kuja unisindikize tuende kuzika mbunge huyu anaitwa Dena. Saa 3:30 mimi nakawacha. Asubuhi nasikia habari Jirongo amekufa kwa accident Naivasha. That is how close it is to me. Mtu mmekula na yeye, mumekaa meza moja, mumewachana, unaenda nyumbani, asubuhi unaambiwa hayuko tena. It touches me personally. Ndio nikiwa hapa sitaki makofi wala kucheka. Niko na huzuni kubwa because Cyrus has touched my life before. Na yeye tumesaidiana mambo mingi ya kusomesha watoto, ya kushauri watoto, ya kufanya siasa, ya kuunganisha watu wetu na mambo mengi.